Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema kuwa serikali itahakikisha inafanya kila linalowezekana ili kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili huduma ya usafiri wa majini. Profesa Mbarawa ametoa kauli hiyo baada ya kuzungumza na abiria wakati akisafiri kuelekea Zanzibar kwa lengo la kufahamu changamoto zinazowakabili abiria na pia kujionea utaratibu wa utoaji wa huduma hiyo kama unaendana na viwango vinavyotakiwa. Mwandishi wetu Egidius Audax na ripoti zaidi.
Ni safari ya takribani dakika 90 kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Zanzibar. Katika safari hii imemlazimu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa kukaa katika daraja la abiria wa kawaida katika boti hii, akipita huku na kule kuzungumza na abiria kwa lengo la kufahamu changamoto zinazowakabili.
Kitu kimoja, hali ya usafiri kule Dar es Salaam, abiria wanapofika pale waruhusiwe kushuka moja kwa moja kwenye sehemu ya kukaa kusubiria safari, kwa sababu akifika wanasimama muda mrefu nje kusubiri muda wa kuingia, alafu pale mlangoni kuonesha vitambulisho vile ina take time, alafu na pale nje kwenye security inachukua muda, kwa hivyo inakuwa kidogo usumbufu, kwa sababu una mizigo na watoto.
Lakini pia Waziri Mbarawa alipata fursa ya kuzungumza na manahodha wanaoendesha boti hii.
Sisi tunakuwa tuko vijana, baadaye tukua watu wazima, tengeneze mfumo mzuri instead ya mimi kuretire kutoka kazini kama hapa, knowledge yangu yote inakuwa dead. At least nimeshaona vyuo karibu vingi, nimezunguka na nimeviona wanayetoa lecture pale, japo hata elimu fulani ni wale retired officers, wa jeshi, Retired captains, kwamba ninapokufundisha mimi darasani, reality kilichonitokea, nilichokiona, ninachokifocus mbele.
Retired officers, Ndio. Anazungumza vitu ya Kabisa. Sasa experience captain na chief engineers ni muhimu kubaki kwenye institution.
Na baada ya kazi hiyo ndipo akawa na neno.
Kama mnavyojua tuna skana mbili, lakini inaofanya kazi ni skana moja tu, na inakuwa ni usumbufu mkubwa kwa upande wa abiria. Mistari inakuwa mikubwa, halafu watu wanachukua muda mrefu kuingia kwenye vyombo. Sasa ile tulijipanga na tumesema inapofika mwisho wa mwezi huu tutahakikisha hizo skana tunaitengeneza ili tuwe na skana mbili na abiria kwa wakati mmoja, skana zote mbili ziweze kuwahudumia abiria. La kwanza. La pili, vile vile nimejifunza pale bandari ya Dar es Salaam kuhusu cameras. Usalama wa bandari ni muhimu sana. Bandari zetu ni lazima ziwe salama, na tumefunga kamera baadhi ya maeneo, lakini lile eneo la bandari hasa upande ambao wanatoka abiria bado hatujaweza kufunga kamera hizo, na tumekubaliana na wenzetu wa mamlaka ya bandari Tanzania kuhakikisha kwamba yote ile eneo linakuwa salama. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunafunga kamera kwa ajili ya kuhakikisha eneo lile liko salama.
Hapa nikataka kufahamu kilichomsukuma waziri huyu kuamua kusafiri na boti kutoka Dar es Salaam hadi Zanzibar.
Sasa nikiingia kwenye boti hili, hii ni mara yangu ya tatu sasa katika mwezi huu, nimefanya mara tatu. Nakutana na wadau mbalimbali hapa na nafahamu nini changamoto ambazo zimekuta sekta hii sehemu ya uchukuzi, hasa usafiri wa baharini huu, na jinsi gani tutaweza kutatua mambo kama haya. Kwa vile hapa nimezungumza na waendeshaji hapa, wataalamu wetu, nitazungumza na abiria, na nikifanya hivyo tu naamini nitaijua sana sekta na tutaiboresha sana.
Egidius Audax, TBC, Zanzibar.